Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abu Tayyib al-Mutanabbi katika maneno yake anasema wakati anamsifu Saifi Daula, idha anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-laima tamarrada. Idha anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-laima tamarrada. Ikiwa wewe utamfanyia ikramu mtu ambaye ni mkarimu, utamfanyia ihsani mtu mkarimu, basi umemmiliki. Na ikiwa utamfanyia ihsani mtu ambaye ni muovu, mtu limbukeni, basi itakuwa umemzidisha ulimbukeni na umemzidisha kiburi. Nini maana maneno haya kwamba ukimfanyia mtu ihsani umemmiliki? Nini maana kummiliki? Kummiliki hapa maana yake kwamba mtu mwema ukimfanyia wema atataka kukulipa wema wako, na atakuwa hapati usingizi, anakaa anafikiria vipi ataweza kulipa wema ambao wewe umemtendea. Hao ndo watu wema, hao ndo watu, hao ndo waungwana, hao ndo wanaojua nini thamani ya utu. Idha anta ahsanta ila alkarimi malaktahu, lakini ukimfanyia ihsani mtu ambaye ni muovu, jitu ambalo halijielewi, halijitambui, limbukeni, hajui nini maana kufadhiliwa, basi unakuwa umemzidisha ulimbukeni na kiburi. Haya maneno yananipa picha ile iliyotokea katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati yupo katika hisar, amezingirwa na Makuraishi, wakawa hawapati vyakula na wala hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuja kuleta vyakula. Wakakaa kwa muda wa kipindi kirefu, la yaakuluna wala yashrabuna, hawapati vyakula, hawapati vinywaji, njaa ikawa imewabana mpaka wengine wakawa wanakula majani. Kuna kafiri mmoja ambaye anaitwa Abul Bukhturi ibn Hisham, ambaye yeye alikuwa anakuja kwa Bwana Mtume wakati wa usiku katika hali ya kujificha, anakuja kuleta chakula kwa Bwana Mtume, Mtume anakula pamoja na maswahaba zake. Wakati huo ni kafiri, lakini anamfanyia ihsani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mwaka wa pili vita vya Badri vilipofika, Bwana Mtume ndo anaandaa kikosi chake kwa ajili ya kuelekea vitani. Anatoa tangazo, anasema la taqtulu Abal Bukhturi, msije mkamuua Abul Bukhturi. Mnakumbuka ihsani aliyotufanyia wakati sisi tumezingirwa na Makuraishi, akatuletea chakula. Kwa hiyo msije mkamuua Abul Bukhturi wakati Abul Bukhturi yupo katika jeshi la makafiri. Vita vikaanza, Waislamu wakaanza kupigana mpaka kuna Muislamu mmoja akaja akakutana na Abul Bukhturi ibn Hisham, akataka kumuua, kumpiga panga. Basi yule Abul Bukhturi akataka kumpiga panga yule sahaba, au sahaba alipotaka kumuua Abul Bukhturi, sahaba yule akasitisha upanga wake. Abul Bukhturi akashangaa sana, kwa nini huniue? Akasema hapana. Sahaba anasema Bwana Mtume ametukataza tusikuue wewe kwa sababu umetufanyia kadha kadha, umetufanyia ihsani kipindi kile. Abul Bukhturi akasema ikiwa na hawa niliokuwa nao pembeni yangu, je, mtakuwa hamuwaui na wao? Yule sahaba akasema a, au hatuna maagizo nao, sisi tumeambiwa wewe tu. Basi yule Abul Bukhturi akasema kama hawa hamuwaui, kama hawa hamjapewa hamna maagizo nao, basi mimi nitakuua wewe. Basi yule Abul Bukhturi akanyanyua panga akataka kumuua yule sahaba. Yule sahaba akampatiliza akamuua Abul Bukhturi. Lakini baada ya kumuua tu akatoka mbio akaelekea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rasulullah, qad qataltu Abul Bukhturi, ewe Bwana Mtume, nimeshamuua Abul Bukhturi, walaula an qataltuhu la qatalani, na kama mimi sikumuua yeye basi yeye angenipatiliza akaniua mimi. Yani nimemuua kwa kujihami tu, lakini ilikuwa sina nia ya kumuua. Abul Bukhturi akasema, ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, basi mazali umemuua kwa bahati mbaya, basi hamna shida, la haraja alaika, hamna tatizo. Lakini kisa hichi kinatupa mafunzo kwamba mtu akikufanyia wema mlipe wema. Na haya ndio maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, anayekufanyia wema mlipeni wema. Fa in lam tajidu, kama hamjapata cha kumlipa, ma tukafiuna bihi fad'u lahu bil khair, basi muombeeni dua. Yani isijekuwa kwamba wewe mtu ushafanywa wema tena halafu ndio ikawa imekwisha tu kama hakuna jambo lilotokea. Hizo si katika tabia nzuri, si katika uungwana. Idha anta ahsanta ila alkarimi malaktahu, ikiwa umemfanyia ihsani mtu mwema umemiliki. Wa in anta ahsanta laima tamarrada, lakini ukimfanyia ihsani mtu limbukeni unakuwa umemzidisha kiburi tu.
Na kuanza kupakazia kwamba yule mimi ninamchuna, yule mimi shamla pesa yake nyingi sana, yule mimi kila siku nakula pesa zake, mwenyewe hajitambui, hajielewi, wajinga ndio hawali wao. Haya ndio maneno yao. Maana yake nini? Umemfanyia ihsani mtu ambaye asijielewa na kujitambua. Kwa hiyo tujipambe na tabia za Bwana Mtume Muhammad, kwani yeye amekuwa ni kigezo chetu chema ambacho tunatakiwa tumfuate. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.